Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora kupitia kwa kamanda wake Richard Abwao limethibitisha kuuawa kwa mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Juliana Mbogo mwenye umri wa miaka 40 akidaiwa kunyongwa na mtu ambaye alimnyonga na kisha kumweka chini ya kitanda.
Ambayo limetokea tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2024 majira ya saa 6 usiku huko katika mtaa wa Maselele, kata ya Cheyo, manispaa na mkoa wa Tabora, ambapo mwanamke mmoja aliyetambulika kwa majina ya Juliana Mbogo, huyu ana umri wa miaka 40, mkazi wa Cheyo, aliuawa kwa kunyongwa kwa kutumia kamba ya filimbi. Kiini cha tukio hili ni wivu wa kimapenzi na mbinu ambayo ilitumika ni mtuhumiwa wa mauaji haya kuingia chumbani majira ya saa 5 za usiku na alimwambia mtoto wa marehemu aitwaye Philip Kevin mwenye umri wa miaka 10 akalale sebuleni, kisha alichukua hatua za kumnyonga mama yake kwa kutumia kamba ya filimbi na kisha kuweka mwili wa marehemu chini ya kitanda. Jitihada za polisi zilifanyika baada ya taarifa za tukio hili kutolewa na tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa ambaye yuko kwenye mahabusu za polisi. Upelelezi wa shauri hili unaendelea na utakapokamilika mtuhumiwa atafikishwa mahakamani.
Mwananchi Digital imefika ulipo msiba eneo la Cheyo, Manispaa ya Tabora na kuhudhuria msiba huo, ambapo baadhi ya ndugu wameeleza namna walivyopata taarifa za msiba huo, huku mkuu wa wilaya ya Tabora Deusdedith Katwale akieleza kuguswa na msiba huo, akiahidi kusomesha mmoja ya watoto wa marehemu. Mimi ni Johnson James.
Kwanza ninaishi Tanga na mdogo wangu anaishi Dar es Salaam. Juzi nikapata mimi simu usiku karibu ya saa 7 saa 8. Nilipopata simu ile kuifungua nikasikia sauti ya mtu ananieleza, lakini sikumfahamu, ikawa kama ninaotaota. Lakini nilipoambiwa mwanao kafa kwa kunyongwa Tabora, wakamtaja jina, roho ikaniuma, nikaanza kusambaza taarifa. Nilipeleka mpaka huku waliko wadogo zangu Sikonge Usunga, bwana mdogo naye walimpigia, naye vile vile akapiga kwangu. Basi nikaanza kusambaza usiku ule kwa wanangu na wajukuu zangu. Sasa kwanza niseme tendo hili limetuuma sana. Hapa tulipo tupo kwa sababu lazima tuwepo. Ukatili aliotendewa mwanangu silinganishi na kitu kingine. Nimekwenda mochari, nimemuona mpaka nataka hata kumsahau alivyojaa. Kwa kweli imeuma mno. Kwa hiyo kitendo hiki nilivyokikuta hapa kilivyofanyika, sina la kuelezea, ila namsukumia Mungu tu, kwa sababu sina ukweli ilikuwaje. Maelezo niliyoyapata kila nikiyafikiria, kwa kweli katika akili yangu hayaingii, lazima kuna background. Kwa hiyo yaliyotokea nimeyapokea kama yalivyo.
Kwa hili tukio mimi linaniuma sana. Ashukuriwe Mungu kwa vile serikali yetu naona nasema ina huruma, lakini ingekuwa serikali nyingine ingefanya kitendo kama alichokifanya huyu mtu kama akikamatwa, kwa sababu naenda kupoteza maisha ya mtu, matamanio yake ya mbele wamemkatisha bila sababu. Hebu ona wajukuu zangu wanaanza kutangatanga bado wadogo. Ingekuwa ni yeye ingejisikiaje? Ukienda mochwari ukimwangalia marehemu mwanangu yule alivyo, utaona binadamu tumgeuka wanyama badala ya binadamu. Simba anaweza kapita akakunusa, lakini kitendo alichofanya huyu aliyefanya, kwa kweli ile damu ya Juli italilia pale chini, inalia pale chini, itakomba kile kizazi. Hata kama ni penzi au ni kitu gani alichofanya mpaka amfikie kumpotezea matamanio yake, sijawahi ona. Sio mtoto wake, sio ndugu yake, mtoto wa mwenzio unaenda kumuua kikatili vile.
Kwa jina naitwa Mwalimu Sizia, naishi Cheyo. Mimi ni jirani yake, lakini mjomba wake. Na tukio hili of course sio zuri, na nimelipokea kwa masikitiko makubwa.
Kwa sababu binti huyu tulikuwa naye siku mbili zilizopita, lakini hatimaye nikapata taarifa ya kifo chake ambacho ni cha kusikitisha. Sio kifo cha ugonjwa, ni kifo ambacho hatuelewi ni kifo hiki cha ni nani aliyeweza kutenda mambo kama haya. Lakini tunasema tunaachia vyombo vya kisheria ambavyo vinaweza kujua kwamba tukio hili limetokea kwa njia ipi na nani anaweza kufanya kitu kama hiki. Swala la taarifa ya kifo ni kwa sababu saizi ni mtandao, watu walipiga simu na walinipigia simu mimi kama kujua kwamba mimi ni karibu naye, lakini niliwaambia sina taarifa naye kwa sababu nilipo hapa hakuna cha kelele wala nini. Na bahati nzuri mimi nilikuja dukani kununua mahitaji yangu na watu walikuwa na mahitaji yao, wana bodaboda wapo, watu wapo wanaendelea, hakuna mtu aliyekuwa anakifahamu. Lakini baadaye kadri tulivyokuwa tunaenda, asubuhi yake nilizidi kupata taarifa zingine, ndipo ambapo nilimpigia muhusika ambaye ni baba mkwe wake, na akasema ni kweli, na mimi nimeambiwa na nimeenda nimekuta huo mwili na nimepeleka taarifa kwa vyombo vya kisheria na mwili umeshachukuliwa, umeshaenda polisi.
Ni mstahiki meya wa manispaa ya Tabora, na mimi niungane na hadhara hii pamoja na ndugu yangu Mbogo na familia kwa msiba mkubwa ambao umetupata. Kama manispaa, kama serikali, tunalani hichi kitendo, hakifai na wala hakitamaniwi katika manispaa yetu ya Tabora. Lakini tunaviamini vyombo vya ulinzi na usalama chini ya mkuu wetu wa mkoa, mkuu wetu wa wilaya, kwamba haki itatendeka. Haliwezi kukaa jiwe juu ya jiwe kwa hichi kitu kilichofanyika. Mimi niombe tu jambo moja, haki itatendeka, muuaji atachukuliwa hatua, lakini hatoziba pengo la hii familia, kwamba familia imepoteza mtu muhimu, lakini watoto wake wamepoteza mama. Niwaombe ndugu zangu, ukatili huu wa kijinsia hasa kwa kina mama umezidi. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, niwaombe dada zangu, serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu itawalinda wanawake wa Tanzania. Lakini na sisi au nyinyi wanawake muangalie na wanaume wa design gani wa kuishi nao. Ukimuona mme wako ameanza kubadilika, toa taarifa mapema. Ni bora kuachanisha ndoa kuliko hichi kilichotokea.
Sana taarifa nilionayo ni kwamba marehemu ameacha kijana mdogo sana. Jambo wako wawili. Jambo ambalo limenisikitisha zaidi kwa sababu unaanza kuwaza kwamba watoto hawa sasa wanakuwa katika mikono ya nani. Unajua kwamba katika dunia sasa hivi mtu kukulelea watoto ni changamoto kubwa sana. Tumepoteza ile utamaduni wetu wa zamani wa ndugu kukaa na ndugu. Sasa hivi kila mtu anaangalia cha kwake. Kwa hiyo nilikuwa namtazama mtoto ambaye nimemwona hapa, imenipa machungu zaidi kuliko tukio. Lakini naamini kwamba Mwenyezi Mungu anayo namna ya kuweza kusaidia. Nilitamani moyo wangu ni uruhusu ufanye kile nilichokitamani, kwamba niwasiliane na ndugu ambao watakuwa na, nimemwona mmoja sasa nimeambiwa wako wawili, kwamba nione namna ambavyo ninaweza nikasaidia kama mimi kila ambacho nitakuwa nakiweza kukifanya kumsomesha huyo mtoto mpaka amalize shule ya msingi, na nitafanya kile kinachowezekana kwamba aweze kuendelea kama Mungu ataruhusu kuendelea na masomo. Zungumza mmomonyoko wa maadili kwamba tunahitaji kama familia tujitahidi sana kukaa na familia zetu, kuwafundisha watoto wetu maadili mema, kuwafundisha taratibu, wasifundishwe na mtandao, wasifundishwe na simu, wasifundishwe na TV.
Wala wasifundishwe na jirani, kwa sababu haujui jirani yako ana nini. Fundisha kile cha kwako. Mtengeneze mtoto kwenye kile unachokiamini wewe, ili mtoto afanane na wewe. Lakini kwa upande wa pili, mambo haya yanahitaji kuingiliwa kiroho. Ni vita vya kiroho. Tunahitaji wana maombi, tunahitaji wachungaji, tunahitaji viongozi wa dini. Mpige mbio kuhakikisha kwamba tunafanya maombezi na maombi kwa ajili ya mambo kama haya.